Kwa majina kama Stalin, mimi nataka kuongea hiyo story ya Maina Njenga, leader wa Mungiki. Huyu Maina Njenga, ila hapo nyuma nyuma tumeona akishikwa anapelekwa pale nini, pale headquarter DCI, unapata wa leaders wa Azimio, wakina Raila, wakina Martha Karua, wakina Kalonzo wanakimbia huko kwenda kumtetea. Imefika mahali huyu mzee akaona hakuna kitu anapata kutoka kwa hii nini, kwa hii chama ya Azimio, kwa wafuasi wa Azimio. Akaamua Ruto akamchukua akampeleka wapi? Kwa serikali. Kuingia kwa serikali, kumbe target yao ilikuwa ni moja. Target yake ilikuwa ni moja. Ilikuwa hii ikifika 2027 akuwa makilia Mungiki. Na Mungiki ameanza nayo mapema kuhangaisha nani? Rigathi Gachagua na bibi yake. Yeye anachukua magunzi. Anaenda wanavuruga bibi ya nani? Ya Rigathi Gachagua, Dorcas. Na hawalipi. Kwani wale wenye walivuruga Rigathi Gachagua pale Limuru, so walikuwa wameshalipwa hata kama ni 200 200. Hii Kenya, wacha nikuambie, hata kazi ya kuua, hata kuua hiyo ni kazi. Kuiba ni kazi. So yeye ametumana enda muue, juu anajua yeye ni machinery wa nini? Wa Mungiki. Yeye sasa ndio kimempata. Leo yeye ndiye amenyoroshwa na wamenyorosha kwanza, hata wamekosa kunyorosha sana. Huyu ilikuwa inafaa wanyoroshe, akutuongeange kama ka ICU. Na tena hao majenzi, hao manini, hao magoons. Hiyo ilikuwa homework. Mimi nawatuma nikiwaambia hivi, endeni mchome nyumba ya nani? Enda mchome nyumba ya Maina Njenga. Ndio sasa akaa akijua si yeye ndio kiongozi wa Mungiki peke yake. Tumekuwa na Mungiki, my friend. Huyu mzee amehangaisha hii Kenya na Mungiki. Kila mahali Mungiki ilikuwa ndio kusema. Hiyo kitu imekuja kuishaisha hapa nyuma nyuma. Saa hii tena anachukuliwa tena ananunuliwa anapelekwa kwa serikali tena anahangaisha mtu wake wa Mount Kenya. Kumaanisha hata hii story ni wanasemanga ati Rigathi Gachagua ndiye alienda wakavamia shamba ya nani? Ya Uhuru Kenyatta. Wakachukua kondoo, wakachoma shamba, wakakata miti. Kumaanisha ilikuwa ni kikundi ya Maina Njenga. Mimi nataka kuambia Maina Njenga hivi. Wewe ilikuwa tu ni mfano walikuwa na kuonyesha wana test. Hata gari ukiweka mafuta unafaa uijaribu hata ikitoka kwa garage. Unajaribu uone kama inafanya kazi. Sasa wao majaribu wameona mahali weakness yako iko. Na wale wenye tu wamekuchukua, wamekupiga, wakararua manguo. Nyinyi nilikuwa nataka mpige muache uchi. Mupeleke kwa soko katikati. Watu wajionee. Huyu ndiye ananuka ufundi wa Mungiki. Maina Njenga si mtu bana. Alafu watu wanatetea hapa ati Maina Njenga, Maina Njenga. Mtu amehangaisha watu hii Nairobi. Ungepanda gari kama Mungiki hajafika, anataka kutoza ushuru kila gari. Ukihama hii Nairobi, ilikuwa ni hiyo kikundi. Ninataka ihamishe mtu, imuibie. Wamehangaisha watu, wameua watu. 2007. Hao ndio walikuwa wanachinja watu hapa Nairobi, kule Nakuru. Vitu unazipata kwa barabara zimesimama. Alafu tena unaona huyu mtu anakuja kuingia kwa serikali, anaenda kuhangaisha bibi ya nani? Ya Rigathi Gachagua. Kumbe huyu mwanamke anaomba, my friend. Kumbe hata anashinda Rachel kwa maombi. Huyo mwanamke anaomba kushinda Rachel wa Ruto. Juu ile maombi aliomba akishavurugwa ilikuwa ya kusimamisha usiwalipe pesa pia wakuja wakunyoroshe. Na yeye sasa ile maombi aliomba maombi mzuri na kama alifunga. Na mimi naambia Rigathi Gachagua hivi. Saa hii mahali tumefika na hii serikali yetu na hao watu wenye wanajiita hawa magoons. Saa hii wewe ni kijana, wewe ni kijana. Mimi na boss naambianga vijana, wacheni tu. Unaona mtu ameingia kwa serikali anakupatia 200, alafu unaenda kuvuruga watu. Unaenda kuvuruga wengine. Hii kitu kama hii ya Dorcas haikuwa kitu ya kwenda kuvuruga. Mbona hakuenda kuvuruga? Kama Maina Njenga anajuana, yeye ni mwanaume. Ametosha. Akishika kwa mfuko, akishika hivi, makende yake zinajaa kwa mkono. Mbona hakuenda kuvuruga nani Rigathi Gachagua? Akaamua aende avuruge nani? Avuruge bibi ya nini? Kwani unatakanga huyo mwanamke? Ulikuwa unataka Dorcas akakukataa. Ndio uoji yako.
Uko nazo ngapi? Hata ni story yenye mnaniambianga hata alipigwa marisasi sijui ngapi, hakukufa. Hii ni story, my friend. Mungu mtu mwenye najua hata anaweza nionyesha alama zake niseme kweli huyu mtu alipigwa misumari na akakufa akafufuka, Yesu peke yake. Lakini mtu kama Maina Njenga mnaniambia ati alikuja akapigwa sijui marisasi ngapi. My friend, risasi unaniambia risasi. Uniambia risasi ukipigwa risasi. Risasi 9 sijui ngapi, ati mtu ako hai. Hiyo ni uongo, my friend, wacheni kutuleteanga propaganda mkituambia hapa huyu mtu alipigwa marisasi. Kuna hao watu kama hao kina nani, Pastor Ng'ang'a, wamekaa kwa jela, wamewekwa kwa fridge. Ukiona wakiongea ni kuchanganyikiwa na akili. Anajua kitu yenye anaongea, anasikia uchungu. Aliwekwa kwa fridge mpaka akakuwa ana freeze. Sasa mtu mnakuja kutuambia ati mtu alipigwa marisasi 20. Marisasi gani, my friend? Wale masupporter, mimi nataka kuambia masupporter wenye wanasupporting huyu Maina Njenga. Maina Njenga hakupigwa marisasi. Huyo mtu alijigwara na misumari. Hakuja aseme ati alipigwa marisasi na hakukufa. Hiyo ni ujinga, my friend. Wacheni kuleta. Hii ni kitu mimi nashangaa mtu akikuja kusema ati Maina Njenga alipigwa marisasi na hakukufa. Na yeye ndio kiongozi wa Mungiki hii Kenya. Huyu mtu ndiye ameua watu 2007. Watu wengi wamepatikana vichwa zikiwa kwa barabara. Ni kikundi ya Mungiki. Sasa yeye anapigwa. Wale watu wenye wamepiga Maina Njenga, mimi nawaambia asante, congratulations. 100%. Ama waje niweke 95%. 5% ya security yangu sijui kama mtu anaweza nikujia. Ndio nawaambia hii. Mtu kama ni mwanaume unaenda kudili aje na mwanamke? Unaenda kupigana aje na mwanamke? Kumaanisha wewe ni muoga. Si wewe udili na mwanaume mwenzako. Uliona juzi nani? Salasya alidili na nani? Na Ruto face to face pale Mumias. Alimuogopa. Wewe sasa umeacha Rigathi Gachagua unakimbilia bibi yake. Ndio ulimkatia akakukataa. Ulimuomba akakunyima. Sasa umeamua acha nitumie nguvu ya kwenda kuhangaisha nani? Na hata ule mtu mwenye alikutuma atiende kuhangaisha bibi ya Rigathi Gachagua, Dorcas, si pia hakutumia akili? Hakuona huyu ni mwanamke? Hata saa hii wakati wa nani? Wa Uhuru, mbona hakuhangaisha nani? Margaret Kenyatta? Hata kama ni Rigathi Gachagua, mbona hakuhangaisha nani? Margaret? Walidili na nani? Na Uhuru mwenyewe. Ni mwanaume. Bwana, hii Kenya tunataka tukae ile Kenya tunajua. Wewe ukiona tumbo yako ndio inakusaidia kukula kwa President Ruto, peleka tumbo ukiwa peke yako. Kula pesa. Tukingojea line up yenu ya 2007, 2027, vile mnataka kuchinja mayouth. Mlichinja wangapi? Sasa hii tena ndio mnakuja kutuambia hapa ati Maina Njenga alipigwa marisasi. Ni Maina Njenga ndiye alikuwa na hii kikundi ya nini? Ana alipigwa marisasi wakati gani? 2007 yeye ndiye alikuwa anaongoza, alipigwa marisasi lini? Na ukiangalia ile sura si ya marisasi, ile sura ni ya maombi, inataka maombi. Ni sura ya laana. Damu za watu ndio ziko kwa hiyo sura, ndio unaona kila saa uso inafurafura kila mara. Unafikiri ni maembe yenye imeharibika. Mtu sura yenyewe inakataa. Hata Ramapithecus afadhali. Hata afadhali hata sura ya nani? Sura ya Rigathi Gachagua. Lakini hii ya huyu, yaani mtu ameona mashetani mpaka amechoka. Kama mwenye alikuwa anafanya mochari. Unajua Maina Njenga kama alikuwa anafanya mochari. Ndio sasa hizo mapepo zikiamuka, akiona mahali anataka kumwaga damu, anakimbiza mavijana hapo. Mimi naambia vijana hivi, 2027 msikubali kama Maina Njenga aliingia na interest yake mwenyewe. Wewe uko na mama yako na baba yako, usidhubutu kudanganywa na mtu. Ati wewe sasa unaambiwa juu mimi nimeingia kwa serikali, sasa wacha nitumane wewe uende ufanye nini? Uende upige watu huko. Mimi naambia wenye wamepiga Maina Njenga, mjampiga, mlikuwa mnafanya homework. Maina Njenga inafaa hata atakuwa ametolewa nguo, akuwa ako nchi, awekwe kwa soko, anyoroshwe. Mimi naambia magoons, asipowalipa kama alikuwa amewaambia ni 200, sasa mchukue 200 times 10. Kila mtu ikuwa ni nini? Hata si tu 10,000 kwa kila mtu. Ndio alipatiwa pesa mingi na Ruto. Mimi naambia hivyo. Sasa mimi naambia Maina Njenga, wewe hauna bahati. Unajifanyanga wewe ndio sasa wewe ndio Mungiki.
Sasa umepata hii Kenya kuna wenyewe. Kuna wenyewe. Tunajua vile tutadili na wewe. Kwanza nyumba yako ndio inafaa ikuwe imeangushwa chini immediately. Hii ndio imeweka panga zenye zinaenda kutumika 2027. Tunakuambia, mimi naambia hao vijana, endeni mchome ile nyumba ndio imeweka hizi vitu zenye zinaenda kutumika 2027. Watu watakuwa wanaumia hii Kenya kila mara, damu inamwagika kila mara. Asubuhi na mchana damu, asubuhi na mchana damu. Na tuko hapa na watu tunaangalia tu. Huyu mtu ameshikoshikwa akafichwa. Akaenda akajificha mwenyewe. Akasema alifichwa. Nani ajuangi huyu Maina Njenga? Maina Njenga amechukua misumari akajidugaduga mwenyewe. Anasema ati marisasi. Nani akujui? Alafu ukisema anasema ati wewe unatumia matu. My friend, mimi nakwambia Maina Njenga, wewe wacha nikwambie, hata afadhali, wacha nikwambie, hata afadhali yule mwanamke mwenye anaenda anakojoa akiwa ameni hivi, kuliko hata wewe mwenyewe unaweza simama pale kwa nini na ukojoa ikienda chini, kumbe makojo yako ni ya ujinga. Wewe mimi nakwambia Bwana Maina Njenga, ungedili na Rigathi Gachagua, uko na makende mbili. Na pia Maina nani ako nayo. Sasa unaenda kwa mtu mwenye hana mayai mbili, ndio unaenda kudili na yeye. Wewe ni umbwa bwana. Mimi nakwambia Maina Njenga, na congratulate wao vijana. Nawaambia mpigeni huyu mtu, mchome nyumba ndio imeweka zile panga za 2027. Ni hata si hata amepigwa juu ya nini, ati juu alikosa kulipa nini. Huyu mtu tu wameshajua mpango yenye anapanga na Ruto 2027. Lipa deni wasichome nyumba. Lipa deni ujue chenye utafanya. Lakini nakuambia hivi nikikuhakikishia Maina Njenga. Wacha nikuambie sasa hii kinakuramba. Bado kinakuramba. Hii Kenya si yako, hii Kenya si ya mama yako, hii Kenya si ya baba yako. Hii Kenya ni ya kila mtu. Kama ni kuhama hii Kenya tutahama sisi wote. Ni kama ni kuhama mtatuua sisi wote. Lakini bado tutaendelea kutetea haki zetu. Sisi maisha yote ikakuwa inatufinya, alafu unachukuliwa unapelekwa kwa serikali unaenda kuhangaisha mwanamke. Alafu tukuache tu hivyo pia wote tukae tu tukisema hii ng'ombe iko hapo inafanya kazi. Iko nini? Kuna kitu ni Maina Njenga anaweza nipatia mimi nikule niseme nikule. Wewe unakula uvumbu, unakula mapepo. Mapepo zenye ilikuwa zimekontroliwa ziende kwa Rigathi Gachagua ndio zimerudi kwako. Mimi nashukuru Dorcas. Umefanya kitu ya maana. Hiyo maombi yako inasaidia. Wachana ya huyu Slay Queen, huyu wa Ruto, huyu Recho. Kupiga kati kwa kichwa kama mwenye anafanya kwa club. Lakini at least wewe maombi yako imefanya inaonyesha ya kwamba usiaicheza na mtu mwenye ana chuki na wewe. Dorcas kitu ya kwanza hajaijibishana na mtu. Huyu mwanamke kutoka bwanake atoka akiwa nini? Akiwa nini? Deputy akatolewa. Hajaijibishana na mtu. Mwenye niliona alijibishana na bwanake ni Rachel peke yake. Lakini mwanamke hajaijibishana. Yeye ako tu maneno yake amefocus kwa maombi. Alafu unapata mtu mwenye hata haendi kanisa, mtu mwenye hajui chochote, ukimuuliza hata ukimuuliza hii dunia nani aliita hajui. Yeye ako tu pale kama mfano. Alafu mnakuja kutuambia ati sasa ati Maina Njenga amepigwa juu hajalipa wale wenye walikuwa amenini, wenye alikuwa amewapatia kazi ya kwenda kupiga kuvuruga kwa nini? Kwa mkutano yenye bibi na Rigathi Gachagua alikuwa. Wewe unaenda unatuma unaenda paka kwa kanisa kufanya vitu za ujinga kama hizo. Na wewe ni mwanaume mzima. My friend, ujiheshimu. Wewe unatumwa tu, unatumia tu akili yako tu ya ujinga yenye iko na matope, makamasi. Unatumwa tu unaenda tu kuvuruga bibi ya nani kwa kanisa. Wewe ni wazimu. Wenye wamekupiga mimi na congratulate. Na mimi nasema bwana, fanyeni ile kitu yenye mlifanyia chomeni. Tena mtime kama ako huko tu usiku, kama ako ndani mchomee ndani, juu hiyo sura inakaanga yenye alichomwa. Iongezee moto. Achomee hapo ndani ndio akae akijua kutumia akili yenye si akili ya kawaida kwenda kuvuruga mtu mwenye hana hatia na wewe. Malipo anasemanga ni hapa duniani. Sasa umeanza kulibu. Kabla ifike 2027, Ruto mwenyewe amekutarget pia wewe. Unamaliza tu hivi 2027, unamaliza tu hivi, anaingia na wewe anakuweka chini kwa udongo futi 6. Hiyo ndio target na hakuna kitu kingine, na sikufichi. Wakina nani hao watu nani? Wakina nani? Wakina nani walikufa aje? Hao wakina nani? Rex Masai, hata wachana nao. Watu wamekufa aje?
So sisi tunasema hivi, serikali yetu tunaomba hivi, msitumie njia ingine ya kifua kufanya vitu zenye haziko sandini.